Mgogoro mpya unafukuta kati ya Marekani na China. Na China au jeshi la China limeonya kwamba Marekani endapo ataisaidia Taiwan, basi watatumia mtindo wa vita ambavyo Irani wamekuwa wakipigana. Mtindo wa vita ambao Irani wamekuwa wakipigana ni mtindo gani? Ni hii asymmetric warfare. Lakini ukiachilia mbali hiyo, Iran wamekuwa wakishambulia kambi za Marekani zilizoko hiyo Mashariki ya Kati. Na wao sasa China wamesema wamevutiwa sana na namna ya Irani wanavyopambana na Marekani. Kwa hiyo na wao wameamua kuadapti hiyo mbinu ya kupambana na Marekani iwapo Marekani, kwa sababu Marekani kuna kihelehele cha kutumia, cha kuisaidia Taiwan. Taiwan ile wao na wao wanajiita wao ni nchi huru ama ni taifa huru, lakini China bado inadai kisiwa kile ni cha China na Taiwan haitakiwi kujitenga na China. Kwa hiyo maana Taiwan ni muhimu sana kote, yani kwa China pamoja na Marekani. Na ukiangalia wa Taiwan ni wa China, lakini wa China ambao ni wanaishi kama wazungu. Historia nimekuwa nikieleza tena na tena, lakini ngoja kwanza tuongee hapa, afu nitaikumbushia baadaye in case kwa yule mtu ambaye hakuwahi kuisikia. Ni vyema tukajikumbusha ukajua imekuwaje leo China anadai Taiwan ni kisiwa chake, na ilikuwaje Taiwan wakajiondoa na wao kikawa ni kisiwa kiko huru na sio tena kiko upande wa China. Okay, tuendelee hapa. Kwa sababu kwanza ukumbuke jambo moja kuwa Marekani ana kambi zaidi ya 800, kambi zaidi ya 800 ulimwenguni. Ingawa yeye Marekani ana ukichukua hizi kambi, maana yeye anahesabia zile kambi kubwa. Lakini mfano nikupe mfano mmoja wa pale Japan. Japan pale, ile Japan tu peke yake ile ina kambi zaidi, tulisema kambi kubwa ni kambi 76 ndani ya Japan peke yake. Hizo ni kambi kubwa, lakini ukiweka na vituo vidogo vidogo kama kuna hivi vituo vya rada, ukiweka vituo hivi vya ni drones centers, zinafika zaidi ya 100 ndani ya Japan peke yake. Kwa mfano, mji wa Okinawa pale Japan una kambi nyingi zaidi, ambapo ni 70% ya kambi za Marekani ziko Okinawa. Na ukiangalia Okinawa ni 1% tu ya nchi nzima ya Japan, ardhi ya Okinawa. Lakini pale kuna kambi za Marekani kama 70 au zaidi ya 70 pale Okinawa. Na ukiachilia mbali hiyo, kuna kambi tena zingine ziko Korea Kusini. Na Korea Kusini kuna kambi zile 5, tunahitaji ni zile kambi kubwa ni 5. 5 camps. 5 camps, 5 military camps, American military camps ziko 5 pale upande wa Korea Kusini. Kwa hiyo jumla ukiangalia Korea Kusini, na nadhani unakumbuka hii, wamekuwa wakifanya mazoezi ya pamoja baada ya kuwa Korea Kaskazini akifanya mazoezi, kwa sababu mara nyingi sana tunaonaga Korea Kaskazini waga anafanya mazoezi na washirika wake kama Urusi au China, wanaweza kufanya mazoezi ya pamoja baharini, alafu kidogo wakifanya mazoezi yao, au Korea Kaskazini mwenyewe akifanya majaribio ya makombora, mara utaona wanasema Japani pamoja na Marekani na Korea Kusini wanafanya mazoezi ya pamoja. Basi ujue kuwa kuna kambi nyingi ziko hapo katika ya mataifa mawili, kati ya Japan pamoja na Korea Kusini. Na hapa juzi pia mnakumbuka baada ya Irani kuwa ameshambulia sana kambi za jeshi la Marekani ule upande wa Middle East na kushambulia mifumo ya ulinzi mingi ya Marekani ikiwemo ya THAAD pamoja na Patriots. Mnakumbuka Marekani alienda kuchukua mifumo ya ulinzi Korea Kusini pamoja na Japan, kwa sababu kule na kwenyewe kuna hiyo mifumo ya ulinzi. Kwa hiyo ndiyo maana, lakini lengo kubwa la Marekani kuweka kambi za kijeshi mfano hapo Korea Kusini ni kwa sababu anasema ni kwa sababu ya kuidhibiti Korea Kaskazini. Mnakumbuka vita viliwahi kutokea kati ya Marekani Na Urusi niseme hivyo, lakini hii ilikuwa ni vita 1950 mpaka 53 ambayo ilikuwa ni vita kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Korea Kaskazini ikisapotiwa na Umoja wa Kisoviet na Korea Kusini ikisapotiwa na Marekani. Kwa hiyo wakasema sasa, Marekani, ngoja tuweke kambi hapa ili kudhibiti uvamizi wowote wa Korea Kaskazini usije ukatokea. Lakini pia vile vile wameweka kambi pale Japan, ni kama jicho la kuangalia upande ule wa bahari ya Pacific. Kumbuka kuna lango pia liko ambalo ni lango muhimu sana, na Taiwan ndio kisiwa muhimu sana. Kuna lango Indo-Pacific ambalo sasa hili na yenyewe linatakiwa lidhibitiwe, maana Marekani ndo analidhibiti hili lango. Sasa hili lango likiangukia mikononi mwa China, let's say, maana yake ni kwamba Marekani atakuwa amepoteza ushawishi mkubwa sana kwenye haya mataifa ya Asia. Kwa ndo maana iko pale. Kwa hiyo kambi hii hizi au hizi kambi hizi kubwa za Marekani zilizoko hapo Japan ni kama jicho pia la kuiangalia China isifanye kitu chochote. Kwa hiyo ndio maana. Kwa hiyo unaona Marekani kwa nini amekuwa akichokoza mataifa na kwa nini amekuwa akipigana na nchi mbalimbali? Hii ni kwa sababu Marekani hajawahi kuexperience vita nyumbani kwake kwa muda mrefu sana. Marekani amepeleka kambi za jeshi la Marekani nje ya Marekani, na hata vita vikitokea ni zile kambi ndo zinazohusika, kwa sababu hata raia wenyewe wa Marekani, hivi vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Iran, na wao wanaviona kwenye taarifa ya habari, sio kuwa viko pale Marekani ndani ya Marekani. Ndio huu ujanja ambao Marekani amekuwa akiufanya siku zote. Kwa sasa Mchina hapa amekuja anasema iwapo Marekani ataenda kuisaidia Taiwan, kwa sababu China bado anaitaka Taiwan. Hata juzi ziara ya Donald Trump ambayo ilikuwa pale upande wa China, mnakumbuka, China alisema Taiwan usiiongelee na Taiwan iache kama ilivyo, kwa sababu Taiwan ni China na Taiwan haitakiwi kujitenga nje ya China. Na ndio maana jukumu kubwa ambalo analo Xi Jinping kama mwenyekiti wa CCP na kama rais pia wa China ni kuirudisha Taiwan iwe sehemu ya China, kwa sababu sasa hivi Taiwan ni kisiwa ambacho kiko huru, hakitaki kukaa chenyewe kusema tuko upande wa China, kinasema sisi tuko huru, ni taifa huru, na ndiyo maana iko hivyo. Kwa hiyo ni jukumu pia la Xi Jinping, kwa sababu asipofanya hivyo pia atapoteza ushawishi mkubwa sana ndani ya China bila kuirudisha Taiwan. Kwa hiyo hii ndio biashara iliyoko, lakini inaonekana Marekani yuko busy sana kutaka kuilinda Taiwan kwa sababu ya faida nyingi ambazo Marekani ananufaika nazo kutokea pale Taiwan. Maona, ndio maana yuko pale anataka kulinda. Sasa na China na wao wamesema iwapo Marekani atailinda Taiwan, basi watatumia ule mtindo wa Irani ambao mtindo huu ni kwa ajili ya yani mtindo huu ni wa kushambulia kambi hizi ambazo ni kambi za Marekani, ambazo kambi za Marekani ziko upande huo niliokuambia Japan pamoja na Korea Kusini. Lakini nataka nikuambie kidogo hapa. Kwanza, umuhimu wa kisiwa cha Taiwan kwa China ni upi? Ni vyema tukajua umuhimu wa Taiwan kwa China ni mkubwa sana kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Hii ndio sababu China inasema Taiwan ni sehemu ya China isiyoweza kugawanyika na iko tayari kupigana kuirudisha. Kwanza, nimewahi kuongea hapa, nikukumbushe tu kuna umuhimu wa kisiasa, One China Policy, ambayo chama cha kikomunisti kinasema serikali ya Beijing ndio serikali halali pekee ya China yote. Kwa hiyo kuipoteza Taiwan ni kuidhalilisha mamlaka yao na kuonyesha udhaifu. Lakini kingine, aibu ya kihistoria. Kumbuka Taiwan ilitwaliwa na Japan mwaka 1895, ikarejeshwa China 1945. Alafu 1949 jeshi la Chiang Kai-shek lilikimbilia huko baada ya kupigwa na Mao Zedong. Kwa CCP kurudisha Taiwan ni kufunga ukurasa wa vita vya wenyewe kwa wenyewe na kukamilisha mapinduzi ya mwaka 1949. Lakini kuna uhalali wa utawala. Xi Jinping ameifanya Wameifanya suala la Taiwan kuwa sehemu ya ndoto ya China ya kufufuka. Akishindwa anaweza kupoteza uungwaji mkono kama ambavyo nimekuambia. Lakini kuna umuhimu sasa wa kiuchumi wa Taiwan, maana hizi zote geuza upande wa pili wa Marekani na kwa nini anaitaka Taiwan. Kuna semiconductors. Taiwan inatengeneza 60% ya chips zote duniani, chip hizi chip, na zaidi ya 90% ya chips za hali ya juu kupitia TSMC. Bila Taiwan, China inapata shida kutengeneza simu, AI chips na silaha za kisasa. Hii ndio silaha kubwa zaidi duniani. Lakini kuna swala la biashara. Taiwan ni mwekezaji mkubwa. Taiwan pia na soko muhimu la biashara pande mbili ni zaidi ya dola bilioni 250. Lakini kuna njia za biashara. Taiwan iko kwenye mlango wa Taiwan, njia ambayo 50% ya mizigo ya baharini duniani huwa inapita. Kwa ni muhimu sana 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 ndugu zangu muweze kujua. Kwa hiyo ndo maana Mchina amesema sasa iwapo kama Marekani ataenda kuisaidia Taiwan, basi wao watadili, watachukua ule mtindo wa Irani. Naona umewavutia sana mtindo wa kushambulia, maana ukumbuke fahari ya Marekani ni kambi zake za kijeshi. Sasa mtu ana kambi zaidi ya 100 hapo Japan na Korea Kusini, alafu leo hizi kambi zote zipigwe, inakuwaje? Na usisahau kuwa Marekani ndio waliokuwa wanalalamika kuwa kwenye hivi vita vya Irani, Irani mpaka kushinda na kushambulia hizi kambi zote ni China ndio ameisaidia Iran. Okay, madai ambayo hatuna uhakika nayo, maana nadhani Marekani pia hawakutaka kuonyesha kuwa Irani ana uwezo mkubwa kiasi kwamba ameweza yeye mwenyewe kusimama. Maana, okay, kama amesaidia na China tayari ni taifa lenye jeshi kubwa, wewe unafikiria nini? Hebu tuachie maoni yako tuweze kujua ni nini hasa. Na ukumbuke hizi kambi zilizoko Japan na Korea Kusini huwa wanamlipa Marekani kwa ajili ya ulinzi. Usisahau hilo. Asanteni sana.